Tutaweza kuelewana na tuone vile tutasaidiana.
421 families are appealing against a judgment entered against them on the disputed ownership of a 63-acre parcel of land in Pipeline, Nakuru County. The Lands Court had in March this year ordered the families to vacate the land sold to them by the late David Thuo over 30 years ago for allegedly failing to offset the full cost of the land in their appeal. The families claim that they made full payments through their lawyer, who was supposed to channel the money to the previous owner. Ken Gashuhi reports.
The Court of Appeal in Nakuru has certified urgent an application by 421 families seeking to stop their eviction from a 63-acre disputed parcel of land in Pipeline Estate, Nakuru. Justice Fred Ochieng has directed the families to serve their application to the commercial agencies, the company that sold the land, which has 7 days to respond to the application against the judgment by the lower court. In March this year, Lands Court Judge Justice Anthony Omboyo ordered the eviction of the families at the lapse of 90 days. The families maintaining that they had legally purchased the land through their company Nakuru Workers Housing Cooperative Society.
Pesa hiyo ilikuwa inapitia kwa advocate alikuwa anaitwa Moya. Moya ndiye alikuwa anachukua pesa kutoka kwa cooperative anapelekea mwenye shamba. Tulipomaliza kulipa 1990, Moya akawaenda kutafuta, akaambiwa na mwenye shamba atafuta survey. Survey alikuja kuingia kwa shamba, akakuja akasurvey shamba 1991.
According to documents produced in court, the families were to pay a total of 2.6 million shillings but failed to remit 600,000 shillings. However, the families maintained that they paid the full amount to their lawyer, who was supposed to channel the amount to the seller, the late David Thuo.
Ikawa Moya ule mwenye ambaye tulikuwa tuenda kwake ndiye atoe title kwa mwenye shamba atupe, hakufanya hivyo. Sisi tukakaa tumengaa tu kwa shamba tumengojea Moya afanye nini? Kwa sababu ndiye alikuwa katikati ya mwenye shamba na mnunuzi.
While the issue of the alleged balance remains unclear, the families say that they have nowhere to go if the Court of Appeal will uphold the judgment entered by the lower court despite their evidence.
Mimi nimekaa miaka 30. Watoto wangu nilikuja nao wako wadogo, wamemalizia shule hapa, nikiwa saa hizi nikiwa mzee. Na saa hizi sasa tunaambiwa tuhame, tunashindwa tunahama twende wapi?
Miaka 30 mmenyamaziwa, mmemwaga mawe, mmejenga, alafu sitima imeingiza, serikali imeingiza, mmekaa kwa wenyewe miaka 30. Ni ngumu sana kukaa kwa wenyewe miaka 30. Hiyo ni tamaa inashika wenyewe, sababu maploti wamejua imekuwa bei ya juu.
The case has been in court for over 10 years, with the estate experiencing a high growth rate. The residents have developed churches, with the government constructing schools and TVET institutions.
Kama sio halali tuliingia mahali hapa, kanisa ingekuwako, shule ingekuwako, borehole ingekuwako.
Na land commissioners na wale wote ambao ni CSs wa mashamba waingilie kati.
The row over this 63-acre piece of land has seen at least 10 officials of the cooperative society killed or exiled. The case will be mentioned on June 21. Meanwhile, a middle-aged man is nursing bullet injuries at the Nakuru Level 5 hospital after he was shot in the thigh by police guarding the disputed Gongongeri farm in Njoro. The man was among residents who entered the farm to stop its stealing by unknown people against a court order pending hearing and determination of the dispute.
Akapiga risasi moja juu na akapiga direct upande wetu risasi, akapata huyu. Tukakimbia, tukaangalia nyuma, moja yetu ameanguka chini.
Tukabunga hiyo mbali risasi ilikuwa imepiga hiyo kijana. Sasa tukakimbisha tukaleta hospitali.
Ni kwa nini wanatuma polisi kwa shamba na ni kwa nini wanalima shamba ya wenyewe kwa fujo?
The victim was denied an OB at the Njoro police station while his lawyer registered a complaint with the county police commander and the Independent Policing Oversight Authority, IPOA. Ken Gashuhi, KTN News.